Kwa hivyo watukufu wa Islamu, hii ni ihsani ya Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sisi tukawa tumo katika nyumba yake, alafu tukawa tunakipitia pitia kitabu chake kutafuta baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yastahyi an yadriba mathala, hakika ya Mwenyezi Mungu haoni haya kutoa mfano au kupiga mfano, ma ba'udatan, mfano wa huyu mbu, fama fawqaha, au kiumbe chochote kilichokuwa kikubwa zaidi ya mbu. Watukufu wa Islam, unaona Qur'ani inavyomtaja mbu. Mbu ni mdudu mdogo sana, lakini ndani ya Qur'ani anatajwa. Hapa tunapata masomo mawili. Kwanza, kitu chochote usikidharau. Angalia Allahu tabaraka wa taala anavyomtaja mdudu mdogo mbu, lakini watukufu wa Islam, falsafa yake ni pana mno. Alafu kuna hikma kubwa katika kutajwa mbu. Leo dunia nzima watu wanahangaika kuhusu mdudu mbu, malaria. Watu wanakaa vikao na mapesa kukusanya. Wewe unaweza kusema sasa Mungu anamtaja hata mbu anamtaja ndani ya Qur'ani. Huoni anavyowashughulisha watu mbu? Alafu Mwenyezi Mungu alivyompa hikima mbu, anakuibia damu yako alafu anakupiga chenga hapo hapo. Ni kiumbe wa ajabu. Wewe unamwona mdogo kimaumbile, lakini ana siri kubwa. Ndio maana dunia nzima kuna taasisi mbalimbali zinazoshughulikia mambo ya malaria. Sasa Mwenyezi Mungu haoni haya kupiga mfano wowote ule wa mdudu kama mbu au akiwa mkubwa zaidi ya mbu. Allahu akbar. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fayalamuna, wanalijua hilo, wanajua annahu alhaqqu min rabbihim, kwamba hakika hii ni haki kutoka kwa Mola wao. Yani hiyo kutajwa mbu au mdudu mwingine aliokuwa mkubwa zaidi ya mbu, wale walioamini hawana mashaka, wanajua hii ni haki tu kutoka kwa Mola wao, hata kama haijatokea hiyo masala ya malaria. Hata kama isingekuwepo malaria, lakini wale wenye imani wanajua tu kama Mwenyezi Mungu akitaja kitu basi kina ibra, kina mazingatio na ni haki kutoka kwa Mola wetu. Wa amma alladhina kafaru, ama wale waliokufuru, fayaquluna, husema hivi, madha arada Allahu bihadha mathala, hivi Mwenyezi Mungu ametaka nini kupiga mfano huu? Anataja mbu au wa nini mfano kama huu? Ana maana gani Mwenyezi Mungu? Wanajadili, wanaropoka tu, hawajui kuna hikima ndani yake. Basi Allah anasema yudhillu bihi kathira, Mwenyezi Mungu huwapotosha wengi kwa mfano wake huo, wayahdi bihi kathira, na huwaongoza wengi katika haki kwa mfano huo. Wama yudhillu bihi, na hakuna anayepotoshwa, hakuna anayempotosha Mwenyezi Mungu kwa mfano wake huo, illa alfasiqin, isipokuwa wachafuzi, watu waharibifu wa mambo hapa ulimwenguni.
Hao ndo wanapotea. Wewe unahoji kitu ambacho yani huna mamlaka nacho. Mbona hujahoji wewe mwenyewe kuwepo kwako hapa katika ulimwengu? Ungehoji kuwepo kwako, basi ndo ungekuwa umetimia akili, maana ungeogopa kule kuwepo kwako peke yake kungekutisha. Ungejiuliza, mimi nimeletwa hapa kuja kufanya nini? Na nikitoka hapa nitakwenda wapi? Na huko nitakakokwenda kuna nini? Kwanza ungejiuliza mimi ni nani? Swali la kwanza. La pili, nimeletwa hapa kuja kufanya nini? Na nikitoka hapa, swali la tatu, ninakwenda wapi? Na swali la nne, huko niendako kuna nini? Kwa hiyo ungekuwa na hofu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 18, Suratul Kahfi, aya ya 51, anasema ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha al-mudillina aduda. Ma ashhadtuhum, mimi sikuwaonyesha khalqa as-samawati wal ardi, wakati wa kuumbwa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu hakutuonyesha sisi wakati anaumba mbingu na ardhi, wala khalqa anfusihim, wala wakati nawaumba wao wenyewe nafsi zao, mimi sikuwaonyesha. Kila mtu kaja kukuta kila kitu kiko tayari tu hapa. Wama kuntu muttakhidha almudillina aduda, wala sikuwa mimi mwenye kuwafanya wale wenye kupoteza wenzao kuwa eti ni wasaidizi wangu. Mwenyezi Mungu hana msaidizi. Subhanallah. Watukufu wa Islam, kila kitu sisi tumekuta tayari tu. Wewe umezaliwa unakuta kila kitu kiko sawa tu, mbingu ipo, ardhi ipo, mimea ipo, maji baharini, kila kitu umekuta tayari tu, Allah kishatengeneza. Alafu unajifanya eti wewe unataka kumkosoa Mungu.